Walirijali darajatun a'la alayhinna, na waume wana daraja ya juu zaidi kuliko wake zao. Min alqiwami, ikiwa kusimamia maisha yao kwa ujumla. Wa amru talaqa, na jambo la talaka, milki ya talaka ipo kwa mwanamme, ndo daraja yenyewe hiyo. Wallahu azizun, Allah tabaraka wa taala ni mwenye nguvu. La yaghlibu shay, hakuna chochote chenye kumshinda Allah tabaraka wa taala. Hakimun fi shar'ihi, ni mwenye hekima kubwa katika sheria yake. Wewe fikiria, lau Allah tabaraka wa taala angempa ruhusa mke kumwacha mume, tungeachwa mara ngapi sisi? Ingawa wako wanaume sasa hivi nao wanasogea kuwa na sifa hizi, wepesi kuacha, wala haoni kwamba si vyema, haimjii kwamba jambo hili, lakini yeye toa talaka kama njugu, toa tu. Wanawake yani si wastahamilivu sana kama wanaume. Kwa hiyo jambo hilo likitokezea kero ndogo, basi akikasirika, japo baadaye anakuja kujuta, lakini anaweza kufanya maamuzi hayo. Kwa hiyo kama wangemilikishwa wao swala la kuacha, hatari. Kwa hiyo Allah ni mjuzi sana na ana hekima kubwa sana. Hakumpa jukumu ile mwanamke, kamwachia mwanamume. Angepewa mwanamke ingekuwa ni balaa, hajapewa balaa. Mwanamke anafanya vitimbwi na hila mbalimbali. Ndio jamaa anauliza, shekhe, mimi ni askari nafanya kazi katika eneo fulani, na sheria za kiaskari usichelewe kwa muda uliopangiwa. Yani anatakiwa afike yani saa kadhaa kabla muda uliopangiwa ule, ili utayari ule baina ya mtu kutoka na kuingia mwingine uwe tayari. Hatoki mtu akashafika mtu mwingine. Sasa huyu mke ananifanyia vitimbwi, akanifungia, akaambia sifungui mlango ila wewe uniandikie talaka yangu, kalamu hii, karatasi hii, mimi niandike talaka yangu, hapo ndafungua mlango. Nami naona muda umeshasonga na sina njia, nikamwacha huyo mke. Si kwa maana ya kumwacha, nikamwacha kwa sababu nachelewa kazini. Kwa nikamwandikia talaka, nikampa mimi, nikaruhusiwa, nikaondoka. Swala anauliza, je, talaka hii imetuka, ni sahihi au kinyume chake? Ndugu zangu, ikiwa mke anafikia kuyafanya haya, anakulazimisha umwache, tena akakufungia mlango na yuko tayari ukose kazi, ufukuzwe kazini, lakini umwache. Anafanya haya, hajapewa rungu la kukuacha. Je, akipewa jukumu la kukuacha wewe itakuwaje? Ni balaa kubwa zaidi. Kwa hivyo Allah ni mwenye hekima kubwa na busara kubwa kwa kuweka sheria kwamba mume ndiye mwenye haki ya kuacha na ndiye mwenye haki ya kurejea. Hakimun fi shar'ihi, ni mwenye hekima kubwa katika sheria yake Allah tabaraka wa taala, wa tadbirihi, na ni mwenye hekima kubwa katika kuendesha mambo yake Allah tabaraka wa taala. Allah anaendelea kusema at-talaqu marratani, talaka ni mara mbili. At-talaqu marratani, talaka ni mara mbili. Na hapa ndipo ambapo pametokezea ikhtilafu kwa wanazuoni. Je, talaka tatu kwa pamoja zimesihi au talaka tatu zitolewe vipi? Sasa miongoni mwa hoja wanasema hapana, talaka tatu hazijasihi. Neno hili at-talaqu marratani, talaka inakwenda marratani, yani mara baada ya mara, sio pap. Mara hii umetoa ukamrejea ukaja ukatoa tena, ndio mara moja, mara mbili, mara tatu. Unasema nimekwenda darajani mara mbili. Vipi nimekwenda mara mbili? Ulikwenda mara kwanza ukarudi, ukaenda tena ukarudi. Sasa wewe unakwenda, nimekwenda mara tano mimi na ujenda. Nimekwenda mara moja, akasema yani kitendo cha kutamka sio kitendo cha kutamka kiwe kwenye action kwamba kweli imetokezea hivyo.
Ila kadhi, kiongozi mkuu, sheria imempa nafasi fulani, wanapona watu wanachezea jambo, basi kuweka kitu ambacho kitazuia jambo lile kufanya hivyo. Kwa hiyo ilitokezea wakati wa Saidna Umar watu wakichezea talaka kama njugu, tatu tatu. Kwa hiyo kiwa tatu ni tatu. Kabla ya Uislamu, Waarabu walikuwa wakiwatesa wake zao kweli, yani anamuacha mke, akishamuacha ile muda unajulikana, aidha ni ule kipindi cha hedhi au tahara. Kwa hiyo ikikaribia hedhi yake kumalizika, hedhi ya kumalizika, anamrejea, anafanya mataka yake tena, anamwacha tena, ikikaribia anamrejea. Yani tabia hiyo wanaifanya. Sasa Allah amedhibiti asichezewe mke. Ni mara hizo mbili tu utakuwa una haki ya kumrejea mkeo. Kinyume chake huna haki ya kumrejea mpaka aolewe na mwanamume mwingine. Heshima imewekwa kwa mwanamke, asidhalilishwe, asionewe, asinyanyaswe. Walikuwa wanaoa, wanaacha, aidha imekaribia anamrejea, anamwacha tena, anamwacha, aidha imekaribia anamrejea. Kwa imekuwa sasa anarejewa rejewa tu mke, hakuna udhibiti wote. Kwa hiyo sheria ikaja sasa, at-talaqu marratani, talaka ni mara mbili. Umemwacha mara kwanza, kamrejea, kamwacha mara pili, basi ukimwacha mara ya tatu si wako tena. Fa imsakun bima'rufin fa fasiya, ima ukisha mwacha mara mbili ubakia naye kwa wema, usimpe talaka ya tatu, au tasrihun biihsani, au basi muache talaka ya tatu, lakini muache kwa wema, si kwa maneno matusi mateke. Muache kwa wema, mpe talaka bila kuwa na chuki na bugdha. Basi umeamua muda umefika, basi na zawadi juu mpe, lakini muache kwa wema. Wala yahillu lakum, na si halali kwenu nyinyi, an ta'khudhu mimma ataitumuhunna shay'a, kuchukua katika vile ambavyo mmewapa wanawake chochote haifai. Kama umempa mahari yako yule mke, basi tutaona huko mbele sheria tutatwambia, ikiwa nimempa mahari na sija, mfano umempa mahari kila kitu, lakini mkaachana kabla ya tendo la ndoa, kuna nini? Na wakati mwingine mko ndani ya ndoa, akataka yeye kukuacha yeye, yeye hakutaki, vipi? Yote yataona mbele, lakini taratibu sheria zimewekwa. Lakini mwanamme ukimwacha mkeo, basi huna ruhusa ya kusema mahari yako kurejeshee, huna ruhusa. Mwache na mahari yake naye kama kawaida. Illa an yakhafa alla yuqima hudud Allahi, ila wote wawili, mmoja mume mwingine mke, wakihofia kwamba hawatoweza kusimamisha sheria ya Allah tabaraka wa taala, basi mke akihisi hivyo anaweza akajivua na haki ikatoka. Mume akihisi hivyo anaweza akaacha na haki ikatoka, kwa utaratibu ambao sheria inasema. Fa in khiftum, nyinyi sasa mawalii, nyinyi wasimamizi, mkihofia alla yuqima, kwamba hawa wawili hawatoweza kusimamisha hudud Allahi, mipaka ya Mungu, mipaka ya Allah, fala junaha alayhima, si vibaya kwa wawili hao, fi maftadat bihi, kile ambacho mke atakuwa ametoa fidia kwenye khulu yake, kuna kitu lazima akitoe. Kwa hiyo hichi kupokea na nyinyi mkaruhusu apokee mume, kwa ikiwa mwanamke yeye mwenyewe kaisi siwezi kumpa haki zake huyu mume, siwezi kwa sababu moyo wangu hutaki au mambo kadhaa, basi ataondoka kwenye ndoa, lakini atatoa kikomboleo. Tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Allah tabaraka wa taala, fala tatadua, msikiuke mipaka hiyo jamani. Waman yataadda hududallahi, yeyote ambaye anaikiuka mipaka ya Allah, faulaika humu dhalimuna, hao ni madhalimu. Faulaika humu dhalimuna, hao ni madhalimu. At-talaqu alladhi yamtaliku fihi az-zawju ar-raj'a talqatani, talaka ambayo anaimiliki ndani yake mume kurejea ni talaka mbili. Bi an yutliq, ni kumwacha, thumma yuraji, kisha akamrejea, thumma yutliq, Bi an yutalliqa, amwache mke huyo, thumma yurajiu, kisha mrejee, thumma yutalliq, kisha amwache tena, mara mbili hizo. Ndo maana yake amoe, amwache, sore, amwache halafu amrejee, kisha amwache tena, thumma yurajiu, kisha amrejee. Hapo atakuwa na haki ya kuweza kumrejea mke huyo. Kamwacha akamrejea, kamwacha tena kisha akamrejea, hapo ndipo atakapokumaliza. Kinyume chake atakuwa bado hawezi kuwa ni halali kwake. Naam.